Ili nisije nikawa na kiburi, nisije nikawa na majivuno, nijue hii kazi ni kwa ajili ya Watanzania. Ni lazima niwe na moyo wa kuwatumikia ninyi. Muendelee kuniombea ili nikawatumikie kweli kweli Watanzania kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, na Mungu anisaidie. Ndugu zangu Wananzega, ninafahamu leo sikuja kufanya kampeni na sitaki niwape nafasi wengine waje waanze kuzungumza nilianza kufanya kampeni mapema, lakini ninatambua nilipo hapa nafasi yangu ya waziri wa ujenzi bado haijafutwa
Kabisa.
Kwa hiyo nikichomekea chomekea ya mabarabara bado sijafanya kampeni. Nataka niwaeleze, tumetoka mbali, tumefika mbali na tunaelekea mbali. Katika kipindi tulipokuwa tunapata uhuru, na ninaomba waandishi muelewe kabisa, hapa nazungumza ya waziri wa ujenzi aliyevaa nguo za kijani, lakini waziri wa ujenzi, na uwaziri bado haujaisha. Tulipopata uhuru tulikuwa na kilomita 1330 za barabara za lami. Miaka 50 baadaye tukawa na kilomita kama 6000 hivi za lami.
Waeleze mwanangu, waeleze.
Katika kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, barabara ambazo zimeshughulikiwa na ziko kwenye hatua mbalimbali ni zaidi ya kilomita 17,762 katika nchi nzima. Na katika mkoa wa Tabora ni zaidi ya kilomita 490. Na ndiyo maana katika kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete hakuna mtu alitegemea patakuwa na barabara ya lami ya kutoka hapa Nzega kwenda Tabora ambapo kuna jumla ya kilomita 115. Hakuna mtu alitegemea patakuwa na lami ya kutoka Tabora kwenda mpaka Urambo mpaka Kaliua. Hakuna mtu alitegemea patakuwa na barabara ya lami itakayojengwa kutoka Tabora, Chaya, Nyaua hadi mpaka Nzega na maeneo mengine, hadi mpaka Manyoni kupitia Itigi. Barabara hizi zote ziko kwenye hatua mbalimbali. Hakuna mtu alitegemea kwamba daraja la Mbutu litakamilika kwa kujengwa na maeneo mengine yote. Serikali ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete imetimiza wajibu wake. Nataka niwahakikishie, nataka niwahakikishie, nataka niwahakikishie vile vipande pande vitakavyokuwa vimebaki, waziri atakayekuja wa ujenzi ni lazima awe zaidi ya mimi, ili kusudi akaunganishe barabara. Sasa badala ya kuunganisha barabara ya mkoa na mkoa, sasa iwe wilaya kwa wilaya. Na ndiyo maana ninazungumza maendeleo hayana chama. Tunahitaji maendeleo kwa sababu hata Chadema watapita kwenye barabara za lami, hata Kafu watapita barabara za lami, hata UDP watapita barabara za lami. Na nataka niwaeleze, wakati wa kampeni utakapofika, watapita hizi hizi barabara zilizotengenezwa na Magufuli na Jakaya Kikwete, zilizotengenezwa na CCM. CCM oye! CCM oye! Nzega oye! Tanzania oye! Hapo nilikuwa nachomekea.